Wakazi wa mji wa Malindi, kaunti ya Kilifi, wanaishi kwa hofu ya mkurupuko wa magonjwa baada ya kulalamikia kile walichokitaja kuwa kuuzwa kwa nyama ya mifugo ambayo haijakaguliwa na maafisa wa mifugo eneo hilo. Wakielezea manunguniko yao, wakazi hao walioongozwa na Kensa Ondiek walisema nyama ya mifugo inayouzwa eneo hilo haswa siku ya Jumapili huwa haijakaguliwa, akiongeza kuwa kichinjio cha kipekee mjini humo pia kina wafanyikazi ambao ni wa umri wa chini ya miaka 18.
Utakuta watu wanachinja nyama hata siku ya Jumapili, utashindwa kwamba watu huku kichinjio ni kutoka Monday mpaka Saturday. Hii Sunday pia kuna chinjwa nyama, hii nyama inapimwa kweli? Hiyo pia tungependa kujua kama wakaaji wa Malindi, sababu gani? Ukiangalia saa hii sehemu ya Coast hapa kumeshuka magonjwa mengi sana, ambayo sasa kuwa nyama kama hizo ndio watu tunakula zinasababisha hiyo. Kama Mombasa kuna mgonjwa wa kujikuna kuna mwili, bila shaka huo ni ugonjwa unatoka kwa wanyama. Kwa hivyo tungependa kuona wale wahusika washughulikie hiyo, wahakikishe kwamba watu wanakula nyama ambayo imepimwa na inastahili kuliwa.
Wakazi hao pia walisema mazingira ya kufanya kazi katika kichinjio hicho ni ya kutatanisha, huku wachuuzi wa nyama wakifanya biashara yao mahali peupe na pachafu.
Ukienda hata pale kichinjioni uone nyama wametandikwa hapo chini, hiyo mazingira ni mazingira ambayo hayaridhishi.
Sasa hii tunapata, mimi kwanza sasa hii naogopa kununua nyama, maana zile nyama mimi sijui zinatoka wapi. Maana ile nyama kama wazi wa health huko na pale kwenye kichinjo unapata nyama 24 hours kwa saa hii. Maana pale ukifika saa 10 usiku utapata nyama tena zimepangwa nje tayari. Hujui nyama imekaguliwa ama nyama bado. Tukaangalia kama Mombasa. Mombasa kuna mlipuko ambao umeingia pale na watu wengi wakaathirika sana, watu wengine wakapoteza maisha kabla watu wa Malindi hawajapoteza maisha.
Na nyama sina imani kabisa na kichinjio pale manake okay, hata pale unaona zinauziwa wenyewe, mazingira ni mbaya tena sana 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 sana. So especially mimi siwezi nunua nyama ya pale, only that naendanga kwa butchery na lakini najua zinatoka pale, sina otherwise, lakini si vizuri, haziko kwa mazingira mazuri. Hapana.
Vyombo vya habari vilithibitisha matukio hayo kupitia picha za watoto wakifanya kazi katika kichinjio hicho na kuchinjwa kwa mifugo siku ya Jumapili.
Tunashindwa hata Jumapili ukifika pale utapata kama ni ng'ombe amechinjwa, amepangwa pale wanauza. Kwa hivyo hiyo kitu kweli inaumiza sana. Kwa hivyo tunataka tuambie watu wa health ambao hilo ndio jukumu lao. Sisi hatutaki tena kuona nyama zinauzwa mpaka saa 7. Kwa hivyo sisi tukiona zile nyama, mtu ambaye anashughulika na hili jambo la health pale kuangalia hiyo kitu kama hiyo kitu kwanza hii wiki ya kwanza Jumatatu, ikifika Ijumaa tukiona nyama pale tutaandamana mpaka kwa ofisi.
Afisa wa mifugo kaunti ya Malindi, Godrick Mwaringa, alikanusha madai hayo akisema mifugo inayochinjwa katika kichinjio hicho hukaguliwa pindi inapofika kabla na baada ya kuchinjwa.
Wewe mwenyewe pia unaweza verify kama huu mnyama hata kama amechinjwa Jumapili, je, amekaguliwa au la, kwa kuangalia ule mhuri, kama nyama imepigwa mhuri na iko na ile karatasi ya movement ya certificate of transport.
Aliongeza kwamba maafisa wake hufanya kazi kuanzia Jumatatu hadi Jumamosi.
Pale kichinjoni huwa tunachinja Jumatatu hadi Jumamosi, na sana sana kuchinja kwetu ni usiku, kwa sababu najua hapa pwani joto liko juu. Sasa kutengeneza nyama mchana kuna ile tendency kwamba itaharibika haraka. Kwa hivyo huwa masaa yetu kichinjoni ya kazi sana sana ni usiku, ili kwamba ile temperature bado ziko chini, unaweza tengeneza na tena ukasafirisha safirisha ukafikisha kwa freezer zako bila ile nyama kuharibika.
Japo akaweka wazi kwamba huenda wanaochinjwa siku ya Jumapili huwa ni uchinjaji wa dharura ambao pia nyama yake inafaa kukaguliwa kabla ya kuuzwa.
Saa zingine hutokea mambo ya emergency. Kwa mfano mnyama amevunjika mguu pale na ni achinjwe ili yule mkulima asipate hasara kikamilifu, anataka ile tunaita emergency slaughter. So kuna hiyo nafasi wale wafugaji wanaweza kupangana na yule daktari akaenda akawakagulia, hata kama ni emergency slaughter, si kwamba kwa sababu ni emergency itachinjwa bila daktari, la, lazima iangalie kabla haijachinjwa, Na baada ya kuchinja angalieni kipi ambacho kinastahili, kipi hakistahili.
Aidha, ameweka tahadhari kwa wakazi wa Malindi kuhakikisha kuwa wananunua nyama iliyokaguliwa na kuonya kwamba watakaopatikana na mifugo au nyama ambayo haijakaguliwa watashtakiwa.
Pia ningependa kutoa ile tahadhari kwa unajua baada ya mvua nyingi hivi kumetokea magonjwa na matatizo hivi kwamba unapata mnyama wako ghafla amekufa nyumbani. Tusiwe na ile tabia ya kupenda kusema acha tuombe Mungu. Tujitahadhari kwamba kama nyama haijatoka mahali ambapo imekaguliwa na daktari na kupitishwa kwamba iko sawa kwa kutumika, mnyama ambaye amekufa mwenyewe huyo tafadhali zika ama mharibu, yani asiwe anatumika na binadamu pale nyumbani.
Nikiripotia COCOFM, mimi ni Lolani Kalu.
COCOFM, ladhayapwani.